Inawezekana ni kitu kigeni kwako ama umewahi kuhubiriwa mahali, na mimi nisikilize upate kunielewa. Wakati Mungu anaumba dunia hii, hii dunia iliumbwa kwa neno.
Amen. Kabisa.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2 na kuendelea, anakwambia Roho Bwana Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji, juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amina. Amen.
Ndipo Mungu akasema, manake alitamka neno.
Amina. Kabisa.
Mungu akasema iwe nuru, sema amina, ikawa nuru.
Ndio. Amina. Amina.
Baadaye Mungu akatenga giza na nuru, giza akaliita usiku, nuru akaiita mchana.
Amina. Amen.
Binadamu unayemuona ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu ili wakatawale.
Amen.
Kuna mtu ameanza kunielewa?
Amina.
Kama Mungu aliumba dunia kwa neno, huyu unayemuona ni mfano wa Mungu, anaweza akakutamkia jambo likafika.
Kabisa. Amina.
Nimekuja nivunje yale maneno uliyotamkiwa.
Amina.
Kuna watu wamekutamkia hautajenga, wasijenge wao, nenda kajenge wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kuna mtu amekutamkia hautaolewa, ninayafuta yale maneno, nenda ukaolewa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nisikilize kwa makini, imeandikwa lolote utakalofunga duniani na mbinguni limefungwa.
Ndio. Ndio.
Na mimi namfunga adui yako aliyekutesa mwezi wa 3, ninamfunga adui yako aliyekutesa.
Amina. Fungika. Fungika.
Hebu sema funga kwa jina la Yesu.
Funga kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mengi tena.
Amina.
Moja kati ya kifungo kibaya ulimwengu wa roho, moja kati ya kamba ngumu sana, moja kati ya mnyororo mgumu sana uliowafunga watu wengi ulimwengu wa roho ni maneno.
Kabisa. Amen. Amina. Amen. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu wanateseka ni kwa sababu walitamkiwa maneno kule alikotoka, na yale maneno yamekuja kugeuka ukuta.
Amina.
Kila akijaribu kwenda anagonga kwenye ule ukuta, anaanguka chini tena.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kuna vifungo vinaishi nyuma ya maneno. Mchawi anapokutamkia tutaona kama utafanikiwa, nyuma yake kuna maroho ya uharibifu yanakuja kuziharibu zile baraka zako na ufanikiwe kweli.
Kabisa.
Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua mikono yako paza sauti, sema Bwana Yesu, kila neno baya nililotamkiwa kwa wachawi, waganga, washirikina, ambalo lile neno limegeuka likawa ukuta, kusema kuanzia leo ninalifunga kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu. Kila neno baya lililotamkiwa kwa wachawi, kwa waganga, washirikina, ambalo lile neno limegeuka likawa kuanzia leo ninalifunga kwa damu ya Yesu.
Sema kila neno baya lililorushwa kwangu linageuka likawapate wao.
Kila neno baya lililorushwa kwangu linageuka wapate wao.
Sindikiza na makofi mengi kabisa.
Amina.
Wengi wanateseka, hawajawekewa mailizi, ni maneno walitamkiwa ulimwengu wa roho, na yale maneno yanaishi.
Amen. Kweli kabisa kabisa. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Ngoja nikwambie msemo mmoja wa hekima, kwa sababu nimesema nitakufundisha, na mwalimu huwa anaongea taratibu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hosea 4 inasema namna hii. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa nini? Maarifa. Maarifa ya kwanza, shida sio mtu anayekusema vibaya.
Kabisa.
Shida sio wanakujadili kiasi gani, wanakuandama kiasi gani.
Hapana. Ndio.
Shida ni wewe uliyewapa sikio kwenda kuwasikiliza wale wachawi.
Kabisa. Amen.
Kumbuka kila nyuma ya neno kuna roho. Je, anapokusema haya maneno yamelenga kuja kuharibu nini? Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Unaposikia maneno mabaya yamelenga kuja kukuharibu sehemu gani?
Yes.
Watu kimya, Roho Mtakatifu anahudumia kanisa. Piga makofi upate kunielewa mengi.
Amina.
Unaposikia maneno unaambiwa nabii huyu hafai, hapo ulipo umepotea. Kuna watu walipoenda kwa waganga walipewa mpaka nauli.
Kabisa.
Nenda bwana, mganga yuko huko mbele Chalinze. Sema amina.
Amen.
Wakati unateseka walikwambia endelea, jipe moyo, ipo siku yako. Sasa hivi umeingia kanisani, ndii mambo yako yanaanza kwenda sawa, wanakwambia umepotea.
Ndio. Amina.
Nakwambia wakapotea wao kwa jina la Yesu, wakapotea wao kwa jina la Yesu, akapotea mchawi wako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Ukiona adui yako anaanza kukuchukia kisa umeingia kanisani, jipige kifua, sema nimempata Mungu wa kweli.
Amina.
Wewe unaingia kanisani, unaomba, unavunja, unapiga, unakanyaga, unapindua, alafu maadui wanakuchekea. Bado hujampata Mungu.
Kabisa kabisa.
Bado.
Bado.
Bado. Bado. Sema amina.
Amina.
Lakini kazi iliyotuleta mahali hapa ni kuja kupindua nguvu za giza. Amepanda umaskini kwako, sisi tunaugeuza ule umaskini ukampate yeye. Amepanda magonjwa kwako, yanageuka akampate mwenyewe. Mimi ninayaamrisha yale magonjwa yako, wao ugonjwa rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, piga na makofi mengi kabisa.
Amen.
Usiwe mwepesi kusikiliza kila neno unaloletewa.
Kabisa.
Ukitaka kufa mapema, jifunze kuwa na sikio ambalo liko wazi, halina breki. Hata usiposema amina ndio ukweli. Sijui nini ambacho kinakuandama. Umetamkiwa nini? Nini umetamkiwa? Kuna mashangazi walikaa mahali wakasema, kama mimi ni shangazi yako, nimetangulia kuliona jua, hautazaa. Na kweli ni mwaka wa 4 wa 5 kwenye ndoa hujazaa. Kuna watu hawafanikiwi kisa kuna liganga limoja limekaa porini ndio lilitikisa vibuyu. Hey, afanikiwi, afanikiwi. Na wewe ufanikiwe kweli.
Kabisa.
Yale maneno yale yale. Maandiko anasema kikombe kile kile alichochanganishia nyie, wachanganishieni mara 7. Kama alisema hautafanikiwa, yeye asifanikiwe na awe mgonjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama alisema hautajenga, mimi navunja yale maroho ya kupanga panga, roho ya kupanga panga ninaivunja vunja hapa. Nenda kamiliki vya kwako kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amen.
Msomaji, naomba nisomee kitabu cha Zaburi. Zaburi 10 mstari wa 7. Zaburi 10 mstari wa 7. Anayeandika waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 2. Anayeandika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3. Soma mtu wa Mungu.
Zaburi 10 na mstari wake wa 7 inasema, kinywa chake kimejaa laana.
Ndio. Subiri kidogo. Amesema nini?
Kinywa chake
Amesema kinywa chake kimejaa laana.
kimejaa laana.
Kinywa, huu mdomo umejaa laana.
Na dhulma na hila na dhulma.
Na umeruka point. Na hila na dhuluma.
Chini ya ulimi wake kuna madhara ya uovu.
Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Piga makofi mengi kabisa. Maandiko yanasema hivi, ni Zaburi 10 mstari wa 7. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma, chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Sitaki kujua umetamkiwa nini na nani aliyekutamkia.
Amen.
Maandiko yanasema kila ulimi utakaoinuka juu yenu utahukumiwa kwa mkosa.
Kabisa.
Mimi kazi yangu iliyonileta hapa, ninayafuta yale maneno mabaya uliyotamkiwa.
Amen.
Ngoja niongee neno la hekima. Sema amina.
Amen.
Ngoja niongee neno la hekima upate kusikia.
Amina.
Mtikisa jirani mwambie hekima za mwalimu.
Hekima za mwalimu.
Sema neno, sema hekima za mwalimu.
Hekima za mwalimu.
Maneno mabaya unayosemwa hayawezi kuzuia hatima ya Mungu aliyokuandalia.
Amina.
Maneno mabaya unayotamkiwa hayawezi kuzuia kusudi la Mungu ndani yako.
Amina.
Hata waseme hautafanikiwa, kama Mungu amesema mwaka 2025 ni wa kwako, unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Alichokuandalia Mungu kiko pale pale, hakuna mwanadamu anaweza kukipindua.
Amina.
Hata waseme usiku na mchana, baraka zako zitakufikia.
Amina.
Ninakutabiria, pokea neema kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Usikubali kuishia hapa, usikubali kulia. Kulia ni roho ya udhaifu. Endelea mbele, kuna baraka zako kwa jina la Yesu. Nani yuko hapa? Inua mikono yake apige makofi mengi kabisa.
Amen.
Maneno anayokusema adui yako hayawezi kuzuia hatima yako aliyokuandalia Mungu.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Moja kati ya kitu bora ambacho Mungu alifanya ni mtu mmoja kumficha kesho ya mwingine.
Amen. Kabisa kabisa.
Unaona watumishi wamekaa hapa pamoja, huyu hajui huyu atakuwa nani kesho, wala huyu hajui huyu atakuwa nani kesho.
Amina. Kabisa. Amina.
Sema amina.
Amen.
Laiti tungejua kesho ya mwingine, tungeuana kabla ya kufika.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hakuna binadamu anaweza kukuombea mazuri.
Kabisa.
Anayekuombea mazuri ni mwizi peke yake. Ili leo ufanikiwe, usiku aje aibe.
Amina. Yes.
Mwizi peke yake ndo anakuombea mazuri. Sema amina.
Amen.
Binadamu ameumbiwa wivu. Kuna Kitu alinukuu mtumishi hapa akasema, Yesu alienda mahali fulani, kulikuwa kuna msiba. Kaka yao amekufa siku ngapi? 4. Anaitwa Lazaro. Yesu alienda kwa lengo la kumponya yule Lazaro. Alipofika alisema, mmemweka wapi? Yupo huku Bwana. Twendeni. Wakakusanya nao kama vikuku vishingo. Wakaenda. Wakafika pale, liondoeni jiwe. Dada yake akaanza upinzani. Bwana, huyu usimwokoe, ananuka. Huyu usimfufue, ananuka. Sema amina. Ni kama wewe unaweza ukapewa roho ya kunuka. Shangazi yako ana pesa lakini hawezi kukusaidia. Unaweza ukapewa roho ya kunuka. Mume akatamani michepuko akakuacha wewe. Leo nakuvua roho ya kunuka, nenda kanukie kwa jina la Yesu. Ninavua roho ya kunuka iliyoandama biashara yako. Ile roho ya kunuka kipepo toka, nenda kastawi kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ile laana ya harufu mbaya iliyoniandama muda mrefu, hebu sema toka kwangu kwa jina la Yesu. Kuna watu hawawezi kuongea kitu akasikilizwa mtaani. Akimwambia jirani njoo nikwambie hiki, anamwambia unasemaje? Akimwambia anamwambia sawa, imeisha hiyo. Sema amina. Haujaanza we kunuka mbele za watu. Nani Martha alimwambia Yesu, kakaangu ananuka. Ina maana Yesu angemwambia ananuka lakini na kaka yenu anayenuka angeinuka Lazaro. Hakuna anayekuombea mazuri. Ukilitambua hili utanielewa kwa makini sana. Hakuna anayekuombea mazuri, wote wanakuombea mabaya, wote wanakuombea mabaya. Ndio maana Yesu alisema, nayajua mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Huyo anayekuwazia mabaya ni mwanadamu, aliyekusema mabaya ni mwanadamu, amekusema inatosha. Kila jambo lina wakati wake. Kama kila jambo lina wakati wake, ninauona wakati wako ni leo. Sema amina. Hapana, kuna mtu amerogwa hajashangilia. Kuna mtu amerogwa hapa. Kuna mtu amerogwa, kuna mtu amerogwa. Ninaziona baraka zako leo. Sema amina. Ninaenda kufungua ule wakati wako wa baraka. Yesu akupe neema kuinuka. Nenda kastawi mama yangu. Sema tena amina. Ndio maana Yesu alisema namna hii, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, nayo mengine yote mtazidishiwa.
Amen.
Aya, wewe ukipata shida unaenda kwa hilo liudugu lililokomaa. Nimeandama maudugu. Udugu oye. Maudugu mnisamee. Ila leo ninanyie maudugu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Ni kwa nini wewe haufiki kwenye malengo yako? Ni mwepesi kutoa siri zako.
Sawa.
Nenda kaangalie mtu anayejenga sheli.
Amina.
Anapojenga sheli anaenda kuzungushia mabati.
Amen.
Yuko radhi anunue mabati kwa hela nyingi azungushe pale.
Kabisa.
Na wewe ukipita unachungulia, kuna nini hapa jamani?
Amina.
Kuna nini? Itakuwa anachimba kisima hapo. Unakuja kukurupuka sheli imefika hapa. Kumbe ni sheli, mpaka uende uloge ashamaliza.
Kabisa.
Kuna mtu amenielewa?
Amina.
Yaani mpaka wewe uloge asha nini?
Maliza.
Angalia anayejenga gorofa anaenda kuzungushia mabati, unakuja kukurupuka limefika hapa floor ya pili, ndio aya wanajenga gorofa, mpaka uende ukaloge washamaliza.
Ushamaliza.
Je, we baraka zako umezificha ama ziko wazi?
Yes.
Hebu shika moyo wako namna hii, sema Bwana Yesu, nipe kifua cha kutunza baraka zangu.
Bwana Yesu, nipe kifua cha kutunza baraka zangu.
Ngoja nikupe neno la hekima Mtanzania.
Amen.
Baraka za Mungu, baraka za Mungu zina asili ya kufungua vita.
Kabisa. Amen. Amina.
Baraka za Mungu huwa zinakuja na vita nyuma yake.
Amen. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Yusufu kama sio neema ya Mungu kumtembelea, alikuwa anakufa bila kufikia baraka zake.
Amen. Amina.
Mungu aliweka maono makubwa ndani ya Yusufu.
Ndio.
Akaona nyota 11 na jua na mwezi vinamuinamia.
Amen.
Baba yake akasikia yale maono, akamuita, we mtoto, ukisema jua unamaanisha mimi baba yako, mwezi ni mama yako, nyota ni ndugu zako.
Amina. Yes. Kabisa.
Ina maana mimi na ndugu zako tutakuinamia wewe.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema Yakobo alilihifadhi ile neno, maanake kinyongo kiliingia.
Yes. Amina.
Kinyongo kili nini?
Ingia.
Kiliingia. Ndugu zake wakasikia.
Yes.
Aya, kesho kalivorogwa ka Yusufu, kesho tena kameota. Kakaja, hehehe, Njoo ndugu mwenzenu, tulikuwa nani mtoni tunafunga miganda, ghafla wa kwangu ukaruka, afu ya kwenu ikaniinamia. Maandiko anasema pale pale ndugu zake wakaanza kumchukia, wakapanga njama kumwangamiza.
Oh yes.
Wanachoua ni nini? Ni yale maono kesho yake isifike.
Kweli
Wanachoua ni kesho yake isifike. Kuna watu wengi walikuwa wana maono ya biashara hawajafungua kwa sababu ya kuyatangaza kabla hajafika.
wapo kabisa kabisa.
Watu wengi walikuwa na maono ya kufungua kampuni, hawajafungua zile kampuni kwa sababu walishindwa kuyahifadhi maono yao.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Mdomo unaponza, mdomo unaponza, mdomo unaponza.
Amen.
Nyamaza, Mungu akupiganie.
Amina. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Aliyekuandalia mabaya atakione cha moto kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Anaenda kupigwa ngumi za rangi zote. Maandiko yanasema namna hii, wataingia kwa njia moja, wakikutamkia mabaya wanatawanyika kwa njia ngapi?
Amen. Ndio.
Hebu inua mikono yako, pindua namna hii, fanya namna hii. Sema nawapindua maadui zangu. Sema nawapindua maadui zangu. Sema waliotengeneza mabaya, waliotengeneza laana, sema pinduka, sema pinduka kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi kabisa. Yes. Yeyote atakayekutamkia mabaya kuanzia leo, ili mradi umeingia madhabahuni hapa, pokea upako, Mungu akawalaani kwa jina la Yesu. Yeyote atakayekuandalia ubaya kabla hujaota wewe, ukaote kwake kwa jina la Yesu. Unatembea wewe mtakatifu, ukitembea wanakuokota nyayo na wewe unarogeka kweli. Ni Mungu gani uliye naye?
Yupi?
Mchawi anaingia kwako na anaingia kinyume nyume na anafanikiwa kuingia na anatoka. Ni Mungu gani uliye naye? Mungu gani uliye naye? Njia ya kuingia ataiona kweli, kwa sababu maandiko amesema wataingia.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ataona kweli njia ya kuingia, ila leo njia ya kutokea haipo. Na kuhakikishia njia ya kutokea haipo.
Amina.
Na kuhakikishia njia ya kutokea haipo.
3.
Hesabu 23 mstari wa 8.
Amina.
Hesabu 23 mstari wake wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe. Sema amina kubwa. Ehe, karibu.
Ni mlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Yaani niende nikamlaani vipi yule ambaye Mungu hajamlaani? Nani ambaye amelaaniwa na Mungu hapa? Eh? Mtikise jirani, mwambie umelaaniwa na Mungu. Mtikise tu vizuri, mfanyie fujo, mfanyie fujo. Mfanyie fujo amke, muulize umelaaniwa na Mungu.
Leo na Mungu.
Maandiko yanasema nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Kumlaani?
Sema amina.
Amen.
Aliyekulaani amepata wapi kibali? Aliyekufunga amepata wapi kibali? Aliyekushusha chini amepata wapi ruhusa?
Yeah.
Ni nani amemwambia haribu maisha yako? Kipo kitu kinamkuta hapa sasa hivi.
Amina.
Rudia tena afu endelea, mtu wa Mungu.
Ni mlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Ehe. Ehe.
Ni mshtumuje yeye ambaye Bwana hakumshtumu?
Nimshutumuje? Nimlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje? Unajua kumshutumu? Niliongea hapa nikasema nyie hamjui kwa nani, hamjui kuwanyanyasa maadui zenu. Ndio maana wananenepa. Yaani unakuwa na adui ananenepa. Eti mtumishi, unakuwa na adui ananenepa. Haujui kumnyanyasa adui. Wakati anakusema vibaya, huyu anajifanya ende, tutaona kesho. Vaa vizuri, pita mbele yake.
Amina.
Na ukipita usipite kama miguu ina matege ndio upite hivi. Badilisha na mwendo, pita. Kama Mungu amekujalia shepu ndio onyesha kwamba ninalo.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Akisema hehehe, kabahatisha, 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 nenda kasuke nywele nzuri. Ukisuka nywele nzuri afu unapoongea naye sasa hizi unafanya na hivi. Akikuangalia unasikia kabahatisha, kabahatisha. Anaposema kabahatisha, kesho kanunua perfume piga. Alafu ukipita pita karibu yake asikie ile harufu, unamkera. Sema amina.
Amina.
Hamjui kuwakera maadui zenu, ndio maana wananenepa. Leo nakuambukiza upako, nenda kamkera adui yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Unaanza kushindana naye, sema amina.
Amen.
Yeye anapokusema vibaya, wewe mjibu kwa mapigo.
Amina.
Akisema unafilisika, nenda kamkere vizuri adui yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakati anasema hauna kitu, nenda kalete lori la matofali weka pale.
Ndio. Amen.
Ngoja nikwambie mtakatifu, adui
Yes.
Ni moja Mungu aliyetupa.
Amen.
Bwana atavigeuza vyote viwe baraka kwetu.
Kabisa.
Akikusema tutaona mwaka huu utaliona jiji, anaposema utaliona jiji, nenda kapiga magoti. Ee Yesu, umesema nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa na mashambani.
Ndio. Kabisa.
Ninaomba nibariki hapa mjini, nibariki mimi Yesu, nibariki hapa.
Amina.
Anapoanza kukusema hauna kitu, nenda kaweke matofali pale. Anasema sio yake bwana, ni ya jirani. Jirani ndo kashushia kwake. Nenda kaite fundi, anza kujenga. Akose cha kueleza, sema amina. Anapoendelea kukusema vibaya, na wewe endelea kufanya matendo mazuri.
Amina.
Mpige adui kwa maendeleo, usishindane naye mdomoni.
Kabisa.
Kuna vita za aina mbili. Kuna vita ya rohoni, usipiganie mwilini, na vita ya mwilini usilete rohoni.
Ndio. Kabisa. Amina.
Adui anapokupeleka vita ya mwilini, manake amekutumia makombora ulimwengu wa roho, yameshindwa kukupata. Amekutumia uchawi, umeshindwa kukupata.
Amen.
Ametuma ushirikina, umeshindwa kukupata.
Amina.
Anakuletea vita ya mwilini ili akupooze rohoni. Kuna mtu amenielewa?
Amina.
Akikosa njia ulimwengu wa roho, anakuja kuongea ulimwengu wa mwili. Uache kuomba, uanze nawe kujibizana naye. Uliwahi kujiuliza adui anayekusema anapata faida gani? Eti dada, yule anayekusema vibaya anapata faida gani?
Hapati faida.
Uliwahi jiuliza nini kiko nyuma yake?
Hapana.
Unamjibu wa nini? Unamjibu wa nini? Tena watu wa Mungu nisikilize, ukiona mtu anakusema mwambie Mungu asante, kumbe na mimi ni miongoni mwa watu. Na mimi ni miongoni mwa watu, kumbe nina vitu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kumbe nina vitu.
Amina.
Wewe ukiona unasemwa vibaya, jiulize una nini ambacho unacho. Maandiko anasema linda sana kile ulicho nacho.
Amen.
Linda sana kile ulicho nacho.
Amina.
Jitambue kwanza ulimwengu wa roho una kitu gani?
Kabisa.
Jitambue ulimwengu wa roho una kitu gani?
Amina.
Inawezekana unajiangalia hapa leo, hata ukipaka baby care haikai.
Kabisa.
Una sura kama ngosha, ukijipaka mafuta hivi bado unatoka mabaka mabaka.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ukivaa nguo mpya kama ya zamani, lakini watu wanakusema bado vibaya na hauna hela.
Yes.
Jiulize Mungu amekuonyesha nini? Pengine wewe unajidharau leo, wenzako wanaiona miaka 10 baadaye wewe ni tajiri mkubwa sana mtaani kwenu. Wewe unajidharau leo, kumbe kesho Mungu amekuandalia hatima nzuri. Na kutia moyo, ufute yale maneno mabaya uliyotamkiwa, nenda kastawi kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu anapotaka kukubariki hutumia mtu wa pembeni yako.
Yes.
Ni neno la mwisho unisikilize. Mungu anapotaka kukubariki, kuna muda yule mtu wa karibu yako ndo baraka za Mungu anaziweka pale.
Amen. Amina.
Ukiambatana na mtu mwenye baraka, kuna 100% na unapata zile baraka.
Kabisa. Amen.
Lakini ukiambatana na mtu mwenye laana, na wewe unapata laana.
Kabisa.
Jiulize, kabla ya kusema mimi nimerogwa, nenda kaangalie huyu rafiki yangu nimeambatana naye ni miaka 10 sasa. Kuna lolote limefanyika kwangu? Nina maendeleo yote? Nina mafanikio yote? Jaribu kubadilisha rafiki. Sema amina.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 12, Mungu alimwambia Ibrahimu, enzi alikuwa anaitwa Abrahamu, Abrahamu, toka katika nchi ya babako na jamaa zako, na jamaa zako. Maana Mungu anamtenga na watu wenye laana. Toka uende mbali, ukienda kule na kufanya taifa kubwa. Abrahamu alienda kumchukua ndugu yake anaitwa Lutu. Mungu akumbariki. Sema amina. Huyu mtu wa pembeni yako ana nafasi kubwa sana ya kukusaidia ubarikiwe ama upoteze baraka.
Amina.
Huyu mtu anayeambatana wewe, mtu wa karibu yako, anaweza kawa ndio chanzo cha wewe kufeli. Huyo rafiki yako ambaye umeambatana naye anaweza kawa ndio ukuta wewe kutokufanikiwa. Sema amina. Nimekuombea Mungu akuletee watu walio sahihi kwako kwa jina la Yesu. Nimekuombea Mungu akuletee watu walio sahihi kwako. Mungu akukutanishe na yule mtu aliyebeba baraka zako.
Amina.
Kuna watu wanakuja, watu wenye taarifa mbaya. Mungu akuletee aliyebeba baraka zako kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kama unahitaji kuvuka, Mungu akuletee mtu sahihi akuvushe pale kwenye shida.
Ndio. Amina.
Inuka mahali ulipo, inuka mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, sina Mungu mwingine. Hadi kule nyuma, inua mikono yako juu.
Wanataja waganga wao, sisi tunalitaja jina la Bwana. Inua tu mikono yako juu kabisa.
Ila wewe Bwana,
Sijui nini ambacho umetamkiwa, vinafutika kwa jina la
mimi sina